Tunafahamu sote leo draw ya CAF imechezeshwa kule kwenye Champions League na kule kwenye kombe la shirikisho, kote makundi yamepangwa. Tanzania tuna timu mbili ambazo zinatuwakilisha kwenye michuano ya kimataifa. Kwenye Champions League tuna Simba Sports Club na kule kwenye shirikisho tuna Young Africans wenye makazi yao pale Jangwani Kariakoo. Leo nazungumza na Ghalib Mzinga, the Kilo Finest. Lengo ni kupata chambuzi ya kinifu kwenye kile ambacho kimetokea kwenye makundi haya, wapinzani ambao Simba kapangwa nao pasina kuwasahau wale wapinzani ambao Young Africans kapangwa nao, tujue uwekezaji wao na tutakwenda kushuhudia michezo ya namna gani. Ghalib ni specialist wa soka la Afrika, tunakwenda kuzungumza mengi mengi mengi. Matumaini yangu ni kwamba una vingi vya kufahamu hapa na kuenjoy kile ambacho tutakizungumza tangia tunaanza hivi mpaka tunafikia tamati. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Nyuma ya kamera ni Wilvin Trend. Twende wote mpaka tutakapofika tamati. Kilo Finest, habari yako?
Nashukuru, alhamdulillah.
Okay.
Ndio.
Jumatatu imekuwa namna gani kwako?
Jumatatu nzuri, nzuri. Jumatatu ni siku ya pilika pilika za kikazi.
Okay.
Kwa hiyo niko kazini, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Kubwa leo ni draw za CAF zimechezeshwa leo kwenye kombe la kwenye Champions League Afrika pamoja na kule kwenye kombe la shirikisho. Simba na Yanga tumeona wale watu ambao wanakwenda kukutana nao. Nataka tuanze na Champions League, maana ndio kukubwa zaidi ambapo Simba amepangwa grupu lake. Tupite pale kwenye timu moja badala ya nyingine, tuangalie pale opponent anakwenda kukutana nao ni wa namna gani na tutegemee kuona michezo ya namna gani, na je, kuna uwezekano wa Simba kuvuka group stage?
Ya, uwezekano wa kuvuka group stage upo mkubwa tu, kwa sababu sio biashara ambayo anashindwa kuifanya. Mara kadhaa amekuwa akivuka group stage. Mara zote ambazo ameenda group stage kwa miaka hivi karibuni amevuka kwenda hatua inayofuata. Kwa hiyo yani ana confidence kwamba namna kucheza michezo ya group stage kwenda hatua inayofuata anaweza kuifanya. So alina mjadala kwenye kwenda hatua inayofuata, kwa maana hatua ya robo finali. Ila kutoka robo finali kwenda nusu bado kwa miaka hivi hajafanikiwa. Alifanya, lakini ni miaka hiyo ya nyuma huko, miaka 93 ambayo sisi tunasimuliwa, lakini kwa miaka hivi karibuni hapa hajafanya. Kwa hiyo biashara kwenda hatua inayofuata kwa maana ya robo finali amekuwa akiifanya vizuri sana.
Sawa. Opponent ambao Simba yuko nao Vipers, Horoya na Raja Casablanca. Nataka tuanze na hawa Raja Casablanca ndio ambao wanaonekana kwenye kundi hili wao ni wakubwa kuliko wengine. Simba anakwenda kukutana na Raja Casablanca. Sasa hivi Raja Casablanca ni ya namna gani? Quality wachezaji waliokuwa nao, Simba atakwenda kupata mchezo wa namna gani na hii timu?
Raja Casablanca ni top 5 stars, yani zile timu zenye hadhi ya nyota 5 kutoka bara la Afrika. Raja Casablanca ipo, wapo Wydad Casablanca, Esperance de Tunis, wapo Ahali, Club Zamalek pia wanaingia kwenye hiyo pot, TP Mazembe wanaingia kwenye hiyo pot. Yani ni majanti ambayo obvious utayakuta tu kwenye pot A, ikishindikana basi pot namba 2 anaongoza, sio? Kwa hiyo kwenye hili kundi Raja ndo timu tishio zaidi, ndio timu hatari zaidi, ndio timu kwenye makaratasi unaona na watakuwa kwenye nafasi ya kwanza kutokana na uwekezaji ambao wameufanya. Na kabla kuzungumzia Morocco, unajua kuna revolution ambayo wameifanya Morocco sasa hivi ni kubwa sana kwenye investment ya mpira wa miguu kwenye kila nyanja wanakuwa wanafanya vizuri. Sasa hawa na wenyewe ni sehemu ya familia ya wa Morocco. Lakini ukitoka kwenye hiyo sport, njoo kwenye sport ya Raja wenyewe. Ukienda kuangalia Raja kila msimu ambao wanaingia uwanjani wanapambana kuchukua ubingwa. Yaani haiwi msimu wa kufika makundi au kufika robo au tucheze fainali, hapana. Biashara yao ni kwenda kuchukua ubingwa. Unazungumzia Raja Casablanca ambao hizi biashara za fainali miaka hivi karibuni wamezicheza sana. Wamecheza Super Cup sana, wamecheza fainali za Confederation sana miaka hivi karibuni. Kwa hiyo ni timu ambayo kwao is not a big deal. Yani kufika hizo hatua za mbali is not a big deal. Yani sometimes hata kuchambua unaweza kaishiwa maneno kuhusu Raja. Ni lidude likubwa sana. Waliondoa baadhi ya wachezaji. Baadhi ya wachezaji waliwaondoa, waliuza sababu wale wachezaji wao bwana wanauza kwa hela nyingi sana. Walimuuza na Ben Malango Ngita msimu mmoja uliopita, alienda Arabuni, lakini pia walimuuza Sofiane Rahimi, miongoni mwa wachezaji wao muhimu sana kwenye kikosi. Lakini kuna replacement wamezifanya. Kuna mchezaji mpya anaitwa Meye, Ambaye mimi binafsi nilimuona kwenye zile finali za AFCON akiwa na Gabon. Yes, huyu ni miongoni mwa mastreka ambao ana nguvu sana. Yes, ana nguvu sana, ana uwezo wa kufunga mipira ya juu. Kama imekuwa kama tabia kwa Raja kusajili wachezaji au mastreka ambao wana uwezo kucheza mipira ya juu. Hapo Ben Malango ambaye alitoka kwenye hiyo position pia alikuwa na uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu, na mara nyingi wamekuwa wakileta hawa mastreka kutoka Sub-Saharan, mastreka kutoka katika haya mataifa ya kusini mwa Sahara. Huyo Malango Ngita, kuna huyo Meye pia yupo kwenye kikosi, wana Kadima mkongomani mwingine yupo kwenye kikosi na wengine mbalimbali. So kwangu mimi naona Raja wamejiandaa na hii michuano. Bajeti yao ni kubwa. Rais wao ambaye yupo kwenye kikosi kwa sasa hivi ni rais mkubwa, ni bilionea mkubwa ambaye anamiliki kampuni ya usafishaji, yani ya kufanya usafi, waste disposal, ndio? Ni kukusanya taka kuzibadilisha, lakini tunaita kufanya usafi, sio? Kampuni kubwa barani Afrika na kubwa pale nchini Morocco, ndio bilionea ambaye yuko pale na kuziongoza hizi timu. Raja kuiongoza Wydad Casablanca, sio mtu yeyote anaweza kuziongoza hizi timu. Inabidi uwe tycoon, uwe na fedha nyingi.
Umesema tafsiri yake?
Tycoon ni kwa Kiswahili ni tajiri, yani uwe na utajiri mkubwa sana ili uweze kupewa kiti cha kuongoza hizi timu, kwa sababu hizi timu unazungumzia rotation au mzunguko wa mabilioni ya fedha ambayo yanazunguka kwenye kikosi chao. So Raja haona discussion kubwa sana, naamini ndio favorite kwenye hili kundi.
Sawa, tuna Vipers, tuna Horoya.
Vipers na Horoya. Horoya bwana, Horoya ni klabu ambayo kwa miaka hivi karibuni ndio imekuwa ikiwakilisha vizuri ukanda wa Afrika ya Magharibi, kwa maana ya ukanda wa wafu. Wamekuwa wakitoa kimasomaso ule ukanda. Unajua ule ukanda miaka mingi iliyopita huko nyuma, miaka ya 90, ilikuwa ni ukanda ambao unatoa majiant wengi ambao wanafanya vizuri. The like of hawa ASEC Mimosas ambao sasa hivi wenyewe wamedrop kidogo, ingawa tumeona wameanza kurudi. Wametoa majiant kama Asante Kotoko kutoka Ghana, sio Heart of Oak ya Ghana huko huko pia. Horoya wenyewe kwenye nchi yao kuna lidubwasha moja lilikuwa linaitwa Hafia. Hafia limechukua ubingwa mara tatu misimu ya miaka ya 70 wa Champions League. Wamechukua mara tatu. Hawa Horoya hawajafikia bado rekodi ya Hafia, wanaitafuta. So Horoya, timu nyingi za Afrika Magharibi baada ya kuanguka ile ya kina Etoile du Filante ya Togo, baada ya kuanguka, unaona sasa Horoya ndo imekuja inafanya vizuri kwa sasa hivi. Licha ya ubora wake Horoya kwenye misimu takriban miwili sasa, kama sio watatu, wameyumba kidogo, kwa sababu Horoya, rais wa club mwenye timu yake, mmiliki, anaitwa Antonio Soare. Huyu bwana alikuwa rais wa Federation ya Guinea, FA, Feguifoot. Alikuwa rais, lakini baadaye kwa sababu zake aka step down, akaiacha timu kwa mwanawe anaitwa Sufiani. Mwanawe akamwachia hiyo timu, yeye akawa anaendelea na mambo mengine. Sufiani yeye ni mtu wa Easy Games Lottery, sawa, masuala ya kamari, sawa. Kwa hiyo timu inaonekana kama imemshinda, inaanza kudrop sasa hivi, wachezaji hawajalipwa fedha zao za mishahara,
Anachukua mikwanja huko anamishia huko.
sijui ila kuna hayo madai ya kusema kwamba anapitia changamoto. Kuna mtu alikuwa anazungumza naye kutoka Guinea muda kidogo, baada ya kuona Horoya haifanyi vizuri kwenye michuano ya kimataifa, ndo akawa ananiambia hiyo issue na nilimuuliza baada ya kuona kuna baadhi ya nyota wameondoka kwenye kikosi, akiwemo Mora Isila ambaye ameenda Ureno, mchezaji ambaye alikuwa anazungumzwa kama angekuja Dar es Salaam, moja ya timu za Dar es Salaam angeweza kujiunga nayo, lakini story imekuwa tofauti, ameenda kule Ureno, na baadhi ya nyota wengine mbalimbali ambao wameondoka kwenye kikosi, akina Enoch Atagei wale wamewaacha, wameenda kutafuta maisha sehemu nyingine. So Horoya kama imedrop, lakini kudrop kwao haimaanishi kwamba ndio imeisha kabisa iweze kufanya kitu. Hapana, bado wana nafasi ya kufanya kitu katika hili kundi. Kwa mpinzani wa Simba na Horoya wakienda kupima ubavu, unaona ni timu ambazo zinafanana kimazingira.
Zinafanana kwa sababu hata ukienda kwenye points, ukitoka Horoya ndo anafuata Simba. Maana yake wapo kwenye nafasi moja ambayo inafanana. So naamini mechi yao itakuwa smart sana. Miongoni mwa timu ambazo nilikuwa natamani zije Tanzania pamoja na Horoya kwa sababu ukubwa wao wa Afrika, alafu hatujawahi kuwaona Dar es Salaam. Kwa natamani kuwaona Dar es Salaam na imetokea, Mwenyezi Mungu amejalia tunawaona. Umeniuliza kuhusu Vipers.
Tuliwaona hapa dhidi ya Young Africans.
Vipers na Wananchi walicheza hapa na Wananchi wakashinda mabao mawili. Milton Karisa dakika ya pili tunamaliza. Vipers ni timu nzuri. Ni timu nzuri, lakini lazima tujue kwamba Uganda kiuchumi, yani mpira haulipi hivyo. Umeelewa kiuchumi? Yani uwekezaji wa mpira wa Uganda sio mkubwa. Hakuna wale mataikuni, wale mabilionea ambao wanaweka fedha pale. Ni wachache sana. Kwa mfano kuna tajiri mmoja anaitwa Hamisi Chigundu. Linaandikwa tofauti na linavyotamkwa. Huyu ni bilionea mkubwa sana, mkubwa mno, ambaye anafanya kazi za real estate, manyumba manyumba anajenga na kadhalika. Na kuna uwanja mmoja unaitwa Nakivubo, unaandikwa tofauti pia na nilivyozungumza. Huu uwanja uko Kampala, uwanja ambao ameuchukua yeye, anaufanyia ukarabati, alafu nje ameweka maduka yake. Ndio makubaliano na wamiliki wa uwanja. Huyo Hamisi ana uwezo sana wa kifedha, lakini investment yake kwenye mpira hajaiweka. Katumia uwanja kama fursa ya kuingiza fedha. Mataikuni wengine ambao wana fedha kidogo ambao wameamua kuingia kwenye mpira ni Lawrence Mulindwa. Lawrence amefanya kazi kama, kwanza ni msomi, afu ana fedha. Amefanya kazi kama rais wa FUFA, hii federation ya Uganda. Kafanya kazi kwa muda mrefu, nafikiri term mbili. Huyu Magogo alikuwa miongoni mwa wajumbe wake ambao wako nao kwenye staff. Lakini baadaye Lawrence ndo mmiliki wa Vipers. Huyo Lawrence Mulindwa. Baada ya kutoka kwenye kiti akawa sasa ameingia info kwenye Vipers yake. Umeelewa? Baada ametoka, kama nakumbuka vizuri ni mwaka 2017 ndo ameingia Engineer Hashim Magogo kwenye kiti cha FUFA, ametoka Lawrence Mulindwa. Baada ya kutoka Lawrence akaamua kuingia info kwenye Vipers, akaamua kusajili wachezaji. Of course kuna wachezaji wengi ambao unajua Vipers iko sehemu moja inaitwa Chitende, St Mary, uwanja wao ambao wanautumia lile eneo Kampala, na huyu jamaa ana shule nyingi sana na vyuo. Sasa kwenye ile campus ndo ana hii club pia. Hii club inachukua wachezaji kutoka kwenye shule, yani kwa maana wachezaji wadogo wana groom, wanawatumia huko juu, the like of Richard Basangwa na kadhalika. Kuna nyota wengine kama kina Bobosi Byaruhanga na wengine. Sasa baada ya kuingia info kwenye timu, kasajili baadhi ya wachezaji akiwemo Caesar Lobi Manzoki ambao alikuwa AS Vita Club, akamleta kwenye kikosi. Amesajili wachezaji wengine wakina Abdul Wamala, amemleta kwenye kikosi na wengine kadha wa kadha. Milton Karisa Mganda huyu ambaye alienda Morocco amemrejesha tena kwenye kikosi, ndo ambaye alifunga mechi na Yanga hapa, na wengine. Sasa ukienda kuiangalia Vipers, ina talent. Yani hawana fedha ya kuhendo majina makubwa sana, ila ina talents. Vipaji ni vingi sana kwenye kikosi chao. Kama uliangalia mechi na Yanga ulikuwa unaona talents nyingi. Umeelewa? Akina Siraji Sentamu kwenye midfield. Bobosi Byaruhanga hakuja hapa lakini ndo anacheza kwenye midfield ya juu. Huku nyuma anacheza Livingstone Youngman. Sio? Walikuwa na beki yao mmoja anaitwa Lwaliwa. Bobosi nimeshamzungumzia. Lwaliwa Bobosi kwenye mechi hapa.
Kuwepo lakini.
Yes, alikuwepo. Yes, exactly. Hakuwepo kwenye national team. Sawa, alikuwa na confuse. Huku nyuma national team ya CHAN ilivyokuja ndo hakuwepo kwa sababu alikuwa ameenda Jamhuri ya Czech.
Sahihi.
Nyota ya chini huku akina Abdul Lwaliwa alikuwepo pia kwenye kikosi. Hii Vipers, Caesar Lobi striker, Milton Karisa acheze 10 atokee pembeni kuja kumsaidia Caesar Lobi Manzoki kuweka mpira wavuni. Wakaitengeneza Vipers ngumu, lakini baadaye kuna baadhi ya wachezaji wakaondoka, akiwemo Bobosi Byaruhanga, Abdul Lwaliwa ambaye anacheza mlinzi ameondoka Caesar Lobi Manzoki. Wameleta wachezaji wengine kutoka maeneo mbalimbali akiwemo Abdul Wamala ambaye ni Mganda mwenye asili pia ya Sweden. Kwa hiyo wamemleta kwenye kikosi na nyota wengine kadha wa kadha ambao wamewajumuisha. Kuna Wakongomani wawili wamechukua, mmoja midfield, mmoja mshambuliaji ambaye anatokea Aigle Noir ya Burundi, yuko pale. Wana nyota mwingine ambaye amepita kwenye kikosi cha kama nitakuwa nakumbuka vizuri ni FC Lubumbashi ya DRC, wamemleta kwenye kikosi chao. Kwa hiyo wame replace, wameleta mbadala, wakaingia kwenye playoff, Wakacheza na Le Tout Puissant Englebert Mazembe. Mazembe akalala. Vipers wanakwenda Champions League group stage kwa mara ya kwanza kwenye historia ya klabu yao. Wale pale. Kwa hiyo sio timu ya kuiunderrate, ni timu ambayo ina talents nyingi sana. Na hiyo mechi yao itakuwa ngumu sana, mechi ya Mkapa na mechi ya St Mary Chitende.
Sawa, nataka tufanye prediction. Kwanza nikukumbushe kabla tuja predict. Ile kundi ulipangia mara mwisho tunakutana nayo kuzungumzia masuala ya makundi. Yani haukupatia hata moja. Ulichopatia ni kwamba Simba yupo na Simba mwenyewe ambaye anatokea Tanzania.
Maskini. Basi tena niseme nini sasa? Mbona nipa mic? Simba haijatokea.
Sawa, tufanye prediction ya ile kundi kwenye kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Ni hatua ya robo finali. Tunaanza na nani wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne?
Raja, Simba, Horoya, Vipers.
Rudia tena kwa faida yangu mimi na ambaye anakutazama kupitia Mpenja TV.
Na hiyo na nafasi kubwa kwa Raja Casablanca akitop kundi, na iona Simba ikimaliza nafasi ya pili kwenye kundi, na waona Horoya Athletic wakimaliza nafasi ya tatu katika kundi, na waona Vipers wakimaliza nafasi ya nne katika kundi. Ingawaje surprise, Vipers wanaweza kusurprise watu wengi.
Tulieke hilo kando, tuzungumze kwenye kombe la shirikisho ambapo kundi la Young Africans ni dhidi ya TP Mazembe, kuna US Monastir, Young Africans mwenyewe na Real Bamako. Kubwa hapa ambalo nazungumza na watu wengi ni Young Africans dhidi ya TP Englebert Mazembe. Tunakwenda kuona mchezo namna gani? TP Mazembe tulioiona kipindi cha nyuma na hii ambayo tunakwenda kuiona hivi karibuni imebadilika kwa kiasi gani?
Tembo akizeeka au mbuzi ni tembo yule yule, tembo mzee, umeelewa?
Ni tembo yule yule. Sema tembo mzee.
TP Mazembe, GOAT of African football, lazima waheshimu GOAT of African football, sawa, greatest club of all time kwa klabu hizi za Sub-Saharan, umeelewa? Ukiacha Ahali ni Mazembe na Zamalek, lazima uheshimu hayo mafanikio. Wanasema trust the process. Lazima uheshimu hayo mafanikio. Maana yangu ni nini? Simple tu, kabla ya kuangalia vingi. Mazembe wanajua njia za kupita mpaka kwenda kuchukua ubingwa. Hapa juzi tu wametoka kuchukua ubingwa mfululizo, kama sikosei 17 16. Ubingwa mara mbili mfululizo wa kombe hili la shirikisho. Sometimes Mazembe akitoka kwenye Champions League akija shirikisho, wala haji huku naye afike robo nusu, anakuja analichukua. Yaani analitaka Mazembe kombe na ana ubavu huo. Hakuna kundi hata moja, sio tu ili kuwa na Yanga. Hakuna kundi hata moja ambalo unamweka Mazembe ukasema hapa hapiti. Umeelewa? Labda mpira unadunda ndio itakuwa hoja ambayo utatetea. Lakini tofauti na hapo hakuna kundi ambalo Mazembe anakuwa underdog. Hakuna hilo kundi. Klabu yenye renki za juu zaidi kwenye pots zote ni Mazembe. Ndio kwenye kombe la shirikisho.
Kombe la shirikisho.
Ni Mazembe alikuwa namba 1 pale. Sio? Mazembe miumba ni kweli imeumba, imepungua makali yake, ni kweli, no doubt. Lakini sio kama Mazembe ndio imeishiwa kwamba iweze kukufungeni. Umeelewa? Bado Mazembe ni klabu tishio, bado ni klabu hatari. Ina wachezaji wengi wenye experience ya kutosha na ina vijana sasa hivi ambao wameingizwa kwenye kikosi. Sio? Wakina Usidi Bagio ni mchezaji kijana. The like kule mbele wana John Bakata ni mchezaji kijana. Sio? Jafte Bola Kitambala ni mchezaji kijana. Wapo au wa kongwe wapo, sio? Wakina Rainford Kalaba yupo kwenye timu. Baadhi ya wakongwe wamewapunguza, akiwemo Treso Mputu wamempunguza, Thomas Ulimwengu wamempunguza, lakini akina Christian Kofi wapo bado kwenye kikosi. Of course walikuwa na kadhia yao ile ya kufungiwa kina Kabaso Chongo, lakini still wana kikosi kizuri, wana talents nyingi, wana wachezaji wengi ambao umri wao ni mdogo, wanataka kuonesha kwenye michuano mikubwa kama hii. Kwa hiyo Mazembe wamepungua makali, lakini wamepungua makali kwenye level za Ahali, kwenye level za Wydad Casablanca ndo wamepungua makali yale. Umeelewa? Yaani sio timu ya leo mashindano yanaanza unasema Mazembe anaenda kuchukua ubingwa. Kwenye Champions League huwezi kusema hivyo. Sasa Mazembe atapita group stage, kuna level anafika. Hata finali anaweza kufika, hata semi anaweza kufika. Kwa sasa tutazungumza hivyo, lakini sio Mazembe kwamba atashindwa kupita kwenye hili kundi. Hiyo biashara siioni kwao. Ya, naamini ni klabu likubwa, wamebadilisha lifestyle. Moise Katumbi, sasa nitakuwa na story kubwa sana, lakini in briefly, Moise Katumbi alivyouacha ugavana akataka kugombea urais, ikamletea shida, si ndio? Akapelekwa nje uhaibuni huko, wanasema exile, uhamishoni.
Amekaa kule nje, baadaye akarejea nyumbani akabadilisha lifestyle. Timu ilikuwa chini ya mwanae anaitwa Champion. Mwanae ndo alikuwa anasimamia timu. Lakini akasema haina haja kuspend hela nyingi sasa hivi. Zamani walikuwa wanasajili wachezaji yoyote mzuri popote unapomwona anabeba. Walikuja Tanzania wakamwona Mbwana Samatta na Patrick Ochan, wakasema tunawataka hawa, wakawachukua wakaondoka nao. Walienda Zambia, Rainford Kalaba ameshaini kwenye AFCON, Stopila Sunzu wanabeba. Yaani popote pale mchezaji mzuri akina Emmanuel Asante huko Ghana, wanabeba popote, wanabeba wachezaji wazuri, wanabadilisha lifestyle, wanakuja kwenye maisha ya kutengeneza wenyewe, kufanya biashara sasa ya kuuza wachezaji. Umeelewa? Moise Katumbi Football Academy, kituo iko ambacho amekianzisha mwenyewe pale pale Lubumbashi. Watachukua wachezaji, watawapeleka kwenye TP Mazembe, watawapa exposure, watawapa experience ili wawauze nje. The like of Jackson Muleka walimuuza nje of course, na wachezaji wengine kina John Bakata hawa wako pale wanacheza, wanatafuta platform, sio? Kwa hiyo haya ndo maisha. Sasa maisha haya bado hayaja click. Umeelewa? Yaani huu mpango bado haujaanza kufanya kazi. That's why leo ukiangalia Mazembe unaona bado wachezaji wale wa zamani wapo. Wengi wapo. Lakini wana transform. Kutransform itachukua miaka kadhaa mpaka kufikia hatua sasa imewalipa. Mazembe ni kama KCCA au kama Azam FC kwamba ni timu ya vijana, itawachukua muda. Kwa sasa wana wachezaji wengi wenye umri mkubwa ndio wanapambana. Kwa hiyo kipindi hiki cha mpito ndio kipindi cha mwenye fursa, mwenye nafasi ya kumbutua Mazembe, kama anamweza mbutue kipindi hiki cha mpito.
Asikae sawa.
Asikae sawa, atakapokuja kukaa sawa tutakimbiana. Nguvu ya Mazembe kwa uchache sana tumeanza kuiona kwa Saint Louis Lupopo, Les Cheminots, wale mapinzani wao. Wale Lupopo, gavana wa sasa hivi wa jimbo la Katanga ambalo alikuwa Moise Katumbi.
Uliwataja hawakuja Tanzania, haijatokea. Tuendelee.
Yule anaitwa Jackie Kiabuta, ndiye rais wa Lupopo sasa hivi, ndio gavana. Lupopo amerudi kwenye group stage baada ya miaka 16. Wana kocha mkubwa Mohamed Magasuba. Wamesajili wachezaji wengi wakubwa na wengine hata Jean-Marc Marcus Mundele apate nafasi kwenye kikosi, anacheza Abdul Chetakora Mtogo ndo striker pale mbele anasimama. Hiyo investment ambayo wameifanya leo anazungumzwa George Mpole kwenye kikosi cha St. Louis Lupopo. Mshahara nimesikia tu kwamba ni $8,000, nimesikia juu juu, mimi sifahamu.
Hata mimi nimesikia hivyo.
Basi tumesikia wote. Kwa hiyo ni Mazembe ambayo ni Lupopo ambayo imekuja, lakini Mazembe kama ina drop, lakini sio ku drop, wanapitia kipindi cha mpito kufikia kwenye level fulani. Kwa hiyo hata kwenye hili kundi naamini bado wana quality, wana experience, wanajua njia za kupita. Kwa hiyo kwenye hili kundi la Yanga nampa nafasi Mazembe kwenda hatua inayofuata. Sio swala kutopwa kwenda nafasi ya pili, lakini ataenda kwenye hatua inayofuata. Nyingine
Kuna tunao hapa US Monastir na Real Bamako.
tuanze na nani?
Hizi ni timu ambazo kwa Tanzania nafikiri wengi hawazifahamu. Nataka tuweke sawa hapa. Tuanze na huyu US Monastir.
US Monastir inatoka Tunisia. Usipoheshimu ubora wa US Monastir, heshimu ligi ya Tunisia. Ligi yao ni matured sana. Ligi yao ina ushindani mkubwa mno, si ndio? Lakini US Monastir ni timu ya miaka mingi, of course miaka zaidi ya 90 nafikiri. Miaka mingi sana. Lakini muda mwingi walikuwa wanacheza maligi ya chini haya mpaka walipopanda ligi kuu, haina hiyo misuli. Kama nakumbuka vizuri, ndo mara yao ya kwanza ikufika group stage. Sio? Hawana hiyo misuli. Hawana performance nzuri hata kwenye mataji ya nyumbani. Hawana mataji ya nyumbani ya kusema hawa ni magiant. Kwa hiyo ni mpinzani ambaye anatokea tu kwenye ligi ambayo utaiheshimu, na kingine ambacho kitakachokufanya uheshimu US Monastir ni kumtoa RS Berkane ambaye ni bingwa mtetezi wa hii michuano. Kwa nini kamtoa Berkane? Berkane ambaye tunaiona ilikuwa timu nzuri. Ingawa na yenyewe Berkane nao wameyumba yumba, wametoa baadhi ya wachezaji akina Ismail Mokadem wameondoka kwenye timu na baadhi ya nyota wao wengine wengine, lakini bado ni Berkane ambayo kwa experience ambayo wako nayo na ukubwa ambao wamejinasibisha kwenye miaka hivi karibuni, usingefikiria kutolewa na US Monastir, lakini wamefanikiwa kumtoa. Kwa hiyo ni timu ambayo inakupa tahadhari. Haina jina kubwa CAF, lakini wanatokea kwenye ligi ya Tunisia. Haina jina kubwa CAF, lakini wamemtoa bingwa mtetezi. Kwa hiyo lazima uende na discipline. Lakini kumbukumbu nzuri kwa wananchi wao, wamemfunga Club Africain pale. Kwa hiyo wana nafasi nzuri kwa hawa pia.
Real Bamako.
Real Bamako kutoka Mali, si ndio? Mali Afrika ya Magharibi, wafu hiyo. Real Bamako bwana, na yenyewe ni timu ambayo ilikuwa inafanya vizuri sana miaka ya nyuma.
Miaka ya 90, ya 1900 na umeelewa ile 1960, 1970, 80 mpaka 90 walikuwa wanafanya vizuri sana. Wamechukua ubingwa wa ligi mara 6 7, ubingwa wa ligi kuu, lakini yote ni miaka hiyo ya nyuma huko. Miaka huko juu hawajachukua. Wamechukua FA kama mara 10 hivi, lakini mara 9 miaka hiyo ya chini huko, lakini huku juu hawajachukua. Real Bamako wamebadilisha maisha ya kuishi baada ya kugundua kwamba mpira wa Mali haulipi. Umeelewa? Wakaamua kubadilisha maisha ambayo Mazembe ndio wanataka kuyaingia sasa hivi. Maisha ya kugroom vijana, kutafuta talents za Mali. Unajua Mali wana fursa sana ya kuuza wachezaji. Wanauza sana wachezaji. Kwa hiyo wakaamua kuingia kwenye fursa ya kutengeneza wachezaji wauze. Mfano wa wachezaji wao ni Mohamed Kamara ambaye alikuwa nahodha wa kikosi cha Mali chini ya umri wa miaka 17 mwaka 2017 wanacheza na Tanzania kule Gabon, Serengeti Boys, unakumbuka? Yule nahodha sasa Mohamed Kamara ndo ametoka kwenye kikosi cha Real Bamako. Kama haitoshi wana Didi Semaseku ambaye sasa hivi yuko Olympiacos ya Ugiriki, lakini mchezaji wa TSG Hoffenheim kwenye safu ya midfield. Anacheza Dennis Geiger pamoja na yeye kwenye safu ya kiungo. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamepitia hapo. Salif Sane Domingo miongoni mwa Salif Keita ni miongoni mwa wachezaji wa muda mrefu wa Mali. Anatajwa kama the greatest of all time wa Mali, kapitia Real Bamako. Kwa hiyo ni timu ambayo kwenye mafanikio sio haina mafanikio makubwa ndani. Nafikiri Stade Malien hii ambayo wametoka GGR ndo klabu kubwa zaidi, ndo godfather wa mpira wa Mali. Wanafuatia na hawa Joliba Athletic, alafu wanafuatia hawa Real Bamako. Nafikiri ni timu tatu tu ambazo zimechukua ubingwa wa Mali, hakuna timu nyingine ambayo imechukua ubingwa wa Mali zaidi ya hizo tatu. Sasa Real Bamako investment yao, wamepata rais anaitwa Famakan Dembele ambaye yeye baada ya kuingia kwenye timu na hayo maisha ambayo anaishi kaongeza nguvu ya talents. Kuna kituo kimoja kinaitwa Solben. Unakijua Solben?
Ufafanuzi.
Solben ni kituo cha ASEC Mimosa ya Ivory Coast. Aliyeanzisha kituo cha Solben ndani ya Academy ya ASEC Mimosa ndio aliyeanzisha Academy ya JMG ambayo iko Bamako, Mali. Ni Mfaransa huyo, Jean-Marc anaitwa Gwili. Huyu bwana ndiye ambaye alijenga ile Real Bamako, ndio aliyobadilisha structure kwamba tu invest huko kama alivyofanya ASEC. Leo ASEC, unapozungumzia ASEC Mimosa na Solben, ndio kituo kinatajwa kuwa namba 1 Afrika kwa kuzalisha wachezaji wakubwa duniani. Kwenye upande wa pili, kwa maana ya Mali ndo wana hii Real Bamako. Kwa hiyo JMG wanafanya kazi na Real Bamako, klabu ambayo inazalisha wachezaji wengi. Kwa hiyo hata hapa tutarajie wachezaji wengi vijana kutoka Real Bamako, vijana ambao lazima waheshimu kwa sababu ni platform. Yani wanaandaliwa kwenye Real Bamako, wanauzwa nje, wale ambao hawajauzwa nje wanaambiwa Champions League hii hapa, Confederation hii, michuano ya CAF, jiuzeni humu wenyewe, jiuzeni humu kwenye hii michuano, kwa sababu ni michuano ambayo inatoa platform kwa ma scouts wengi kutoka huko nje wachukue wachezaji. Kwa hiyo ni miongoni mwa timu za kuziheshimu katika hili kundi.
Tupange hilo kundi.
TP Mazembe. TP Mazembe, Yanga Afrika, US Monastir na Real Bamako.
Umetumika uzalendo hapo.
Kwa nini?
Nakuuliza.
Hapana.
Maana umesema TP Mazembe afu
Nilikuwa nafikiria US Monastir na Yanga. Ya, lakini naamini Yanga na advantage kama wataboresha baadhi ya mambo ikiwemo matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Ile kumfunga Club Africain Tunisia wasitumie kama guarantee kwamba US Monastir Tunisia tayari tumeshinda. Wasifanye hivyo. Waamini ni mechi nyingine mpya, ni mpinzani mwingine mpya, mpinzani ambaye naye anatafuta experience, anatafuta exposure kama walivyokuwa Future wale wa Misri, aliyepangwa kwenye kundi la Future wale wa Misri, ajiangalie wale wana udugu na Pyramid. Umeelewa? Kwa hiyo jiangalie. So hata na hao US Monastir sio timu ya kuiunderrate, lakini naamini Yanga kama watatumia vizuri Benjamin Mkapa, wakaenda na slogan kwa Mkapa hatoki mtu. Ndio maana nikasema waboreshe baadhi ya mambo. Uwanja huu umekuwa ukiwaangusha sana. Kwa hiyo wakibadilisha uwanja wa Mkapa, Kufanya uwanja wa kuvuna alama tatu kwa kila mpinzani yeyote atakayekuja hapa. Naamini Yanga wana nafasi kubwa kwenye hili kundi kwenda na Mazembe au yeyote. Unajua sometimes haitakiwi kuwa guarantee katika kupita. Hata huyo Mazembe anaweza siende pia. Kwa hiyo yeye Yanga mwenyewe kwenda katika hatua inayofuata ajitahidi kuwa na matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani.
Sawa. Ghalib, nikushukuru sana kwa wakati wako na nimepata mdadavuo uliotukuka kwenye haya makundi yote mawili.
Asante sana, shukrani.
Asante. Tunataka kumsikiliza hapo ni Ghalib Mzinga, the Killer Finest. Tumechambua makundi haya mawili, Simba kwenye Champions League na huku kwa Young Africans kwenye kombe la shirikisho. Kote tumegusa wapinzani wanaokutana nao ni timu za namna gani, uwekezaji wao na michezo itakwenda kuwa ya namna gani. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, niko na Olivin Trend. Kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.